Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza kipindi cha leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Basi tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tunakushukuru kwa kutupatia afya njema na nguvu. Tumepiga magoti mbele yako saa hii Baba, tukiliitia jina lako takatifu. Tunaomba Baba utusamee mahali pote ambapo tumekutenda maovu, kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda, na ututakase kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na uwe pamoja nasi masaa haya ambapo tunaenda kusikiliza kweli za milele na mahali ambapo zimenajisiwa. Tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweza kuelewa hizi kweli za milele. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina. Wapendwa, habari ya jioni. Tunaendelea na masomo yetu na leo ni somo namba 406 lenye kichwa kinachosema mafundisho ya mpinga Kristo, mpinga Mungu yanayohusiana na uungu na Kristo akizaliwa pekee, yani Antichrist, Anti-God Teachings. Na hii ni sehemu ya kwanza. Hili somo nimeliweka sehemu nne kwa kusudi moja. Yako makundi makubwa makubwa na yana pesa ya kutosha, wanafundisha mafundisho ya mpinga Kristo kuhusu uungu. Hawa nao hawawezi kuleta mvua za masika na kilio kikuu. Kinachotakiwa ni pure doctrines, mafundisho safi. Tuangalie fungu la maandiko ni kutoka katika barua ya 263 ya mwaka 1904 ukurasa wa 4 na Manuscript Releases volume 7 ukurasa 188 aya ya 2, ambapo mjumbe wa Mungu anasema, msidanganyike, wengi watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Mbele yetu sasa tuna alfa ya hatari hii. Omega itakuwa yenye asili ya kutisha na kushitusha sana. Yaani omega itakuwa na rangi nyingi nyingi. Kuna nafsi mbili, Roho Mtakatifu ni Roho wa Baba na Roho wa Mwana. Wapi kafara? Kuna nafsi moja.
Kristo huyo ni Bwana tu, kuna siku alianza baadaye mbele. Wapi kafara? Yaani hizi tunaita ni kafara za Kaini, bloodless sacrifice. Tuingie kwenye upembuzi yakinifu. Yohana 1:14 anasema kwamba naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Timotheo wa kwanza 3:16 anasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Katika kujaribu kujiweka mbali na fundisho la Utatu Mtakatifu, watu wasiotambua wanaanguka katika makosa yote kama mpinga Kristo na mpinga Mungu. Wanafanikisha hili kwa mojawapo ya mafundisho manne, na tumekutana nayo huko tunapokuwa tunafundisha. Namba 1, kwamba Kristo alizaliwa pekee, yani kutoka au kuzalishwa au kunyumbulisha, he was sourced, eh? Na msamiati unaochanganya ni huo begotten, wakidhani kwamba ndio mwanzo wa Kristo kuwepo na Baba wakati fulani uliofuata katika umilele. Kwa hivyo hapakuwa na watatu au Utatu Mtakatifu tangu milele kama fundisho la Utatu Mtakatifu linavyofundisha. Na hapa anayeanguka kwenye huu mtego ni Terry Hill. Kama ishasoma madokumenti yake yako mengi mtandaoni. Mtu anaweza kufanya kazi ya ziada akidhani anafanya kazi ya Mungu, kumbe ni mafundisho ya mpinga Mungu. Tena amejitenga na SDA na anaisonda kidole. Ukweli ni kwamba hapakuwa na watatu hadi kuzaliwa katika sura nyingine, kwa sababu tunaita heavenly trio. Hiyo heavenly trio haikuwepo mpaka wakati wa kafara, wakati ambapo mwana alivua au alitenga, divested Roho wake Mtakatifu kutoka kwenye uwasifu wa binadamu wake, na Roho wake Mtakatifu hatimaye akawa Pepo Mtakatifu au Holy Ghost, survivor of Christ, na nafsi ya tatu. Kwa hivyo hapakuwa na watatu tangu milele. Fundisho la Utatu Mtakatifu linafundisha kwamba kulikuwa na watatu au Utatu Mtakatifu tangu milele. Huo ni uzushi wa mpinga Kristo, kwa sababu hakuna kafara. Namba 2, kwamba Kristo sio Mungu na hapaswi kuabudiwa kama Mungu, na kwamba Roho Mtakatifu ni Roho wa Baba na Roho wa na kwamba ni Roho wa Baba na Roho wa Mwana ambaye anatuma kwetu kama Roho Mtakatifu. Anayeanguka kwenye shida hii ni Russell Undershoes. Namba 3, kwamba hakuna nafsi tatu kwa uungu, kwamba ni Roho wa Baba ambaye anatuma kama Roho Mtakatifu. Na hapa anaandika vile, anaanguka vile vile nani? Russell Undershoes. 4, kwamba mwana wa Mungu wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine hakuvua au kutenga au kumwaga au kugawanya chochote kutoka katika kuwepo kwake hapo awali kama asili ya kimungu Roho Mtakatifu tu. Na Terry Hill, Russell Undershoes, Robert Sessler, Nicholas Petula, Gary Kane, Craig Kalkhoven, George Gale, Roberto Diaz, Seventh Day Remnant Publishing Association, wengi wao wakila iitwayo huduma huru ya SDA na kanisa la SDA wanaanguka hapa. Eti yani alipofanya ile kafara mbinguni eti hakuachia kitu chochote. Yani wao they simply say he just came on this earth, alikuja tu duniani. Alipoteza kitu kipi? Kumbuka huyu ni mfalme, anatoka kwenye huo ufalme, anakuja hapa duniani kuishi maisha ya ulimbukeni. Alipoteza kipi? Hawa wote hawaelezi kitu kama hicho. Na mimi hapo wanasema ile three omnis, omnipotent, omniscient, omnipresent, ambazo ndio sifa za uungu alizipoteza, na hiyo ni kafara.
Kanisa la SDA linakumbatia omega ya uasi wa mpinga Kristo, mafundisho ya mpinga Mungu kwa kukumbatia fundisho la Utatu Mtakatifu, lao wanaita tritheism. Wote walio hapo juu lazima wafichuliwe, eh? Lazima kuwafichua kwa uzushi wao wa omega, kama vile John Harvey Kellogg alivyofichuliwa na kutajwa na nabii wa Mungu Ellen G. White kwa alfa yake ya uasi. Nimetaja hao, lakini hapa Afrika Mashariki kuna kwa mfano Ndacha, kuna mwingine anaitwa nani, kuna nimemsahau jina, sijui ni injinia. Alafu hapa Tanzania kuna watu kama nani, kuna watu kama Baraka Mtani. Halafu ukienda kule kusini kuna mtu mwingine, kuna watu wengine pale Mbagala, halafu kuna wengine wako Banana. Wote wanaanguka hapo kwa sababu wanasema kuna nafsi mbili tu, Baba na Mwana. Roho Mtakatifu ni roho wa Baba na roho wa Mwana. Hapo maana yake wanakataa kafara, maana yake ni sanctuary gone, atonement gone, yaani patakatifu pametoweka na upatanisho pia umetoweka. Maana ni kafara ya Kaini, analeta maparachichi na maembe na mapapai, baada ya kuleta kondoo, kuleta kitu ambacho kinatoa damu. Kila kundi lililotajwa katika hati hii linafundisha uzushi ambao unafagilia mbali uchumi mzima wa Kikristo. Wamejitenga na SDA sawa, lakini wabaya kuliko watu wa SDA, maana wanafundisha mafundisho mpinga Kristo. Mafundisho ya mpinga Kristo yanazunguka miongoni mwa wanaodai kuwa Waadventista kwamba Kristo ambaye Ellen White aliwasilisha alikuwa Kristo aliyezaliwa pekee, kwa maana ya kwamba yeye alitolewa au kuzaliwa na Baba. Anasema he was sourced, si ndio? He was brought forth. Ile sourced, alinyumbulishwa. Yaani alianza kwanza akawepo Baba, alafu baadaye tena ndiyo mwana kawepo. Unasema hiyo ni kazi kweli. Ingawa kuzaa huku kulikuwa huko nyuma sana katika umilele kiasi kwamba iko nje ya akili ya mwanadamu hata kutafakari, kwa sababu ni milele ya mbali. Lakini alianza mwanzoni kuwepo Baba, sijui ilipita miaka mingapi, hawezi kuelewa. Na ukileta nukuu mbalimbali za Ellen G. White kwamba muda wote Kristo alikuwepo, wanapinga mpaka wanafikia hatua ya kukataa kabisa kwamba Ellen G. White ni nabii. Inapingwa kwamba hii ilikuwa imani ya mapema ya mwaka 1900 ya Waadventista wa Sabato, na hii tungeweza kusema these Arians ni Arianism. Tutathibitisha kwamba Ellen White hakufundisha msimamo huo na kwamba ni kinyume na kauli zake nyingine na ushahidi wa Biblia pia. Mstari ufuatao unatumiwa na wale wanaoamini kwamba mwana alitolewa, He was sourced, au alizaliwa, he was generated, alizaliwa pekee na Baba wakati fulani bila mwanadamu kujua. Lakini Yesu anazungumza juu ya kutumwa kwake hapa duniani na Baba yake, sio kuzalishwa au kutokana na Baba, Eti anapokuwa sourced au generated, sio kwamba ndiyo mwanzo wake. Tuangalie Yohana 8:42 ambapo anasema Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana mimi nalitoka kwa Mungu nami nalitoka kwa Mungu. Unaona? Yesu alikuwa anazungumza waziwazi kuhusu kutumwa kwake duniani wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Ile incarnation sio kwamba ndiyo mwanzo wake wa kuwepo. Kwenye kuzaliwa kwake katika sura nyingine, Yesu hakika alitoka kwa Mungu, Roho Mtakatifu, kwani kwa njia hiyo aliingia kwenye tumbo la uzazi la Mariamu ili kuunganishwa na ubinadamu. Elliot J. Waggoner alitumia visivyo Yohana 8:42. Kumbuka, aliyejua uungu vizuri zaidi katika waasisi wote ni Ellen G. White. Wengine hawa walikuwa bado wanapapasa papasa, na wengi walikuwa na imani ya Arian, ikiwa ni pamoja na James White. Asema kulikuwa na wakati ambapo Kristo alianza na kuja kutoka kwa Mungu, kutoka kifuani mwa Baba.
Yohana 8:42 na 1:18. Lakini wakati huo ulikuwa nyuma sana katika siku za umilele, kiasi kwamba kwa ufahamu wenye ukomo kivitendo hauna mwanzo. Waggoner, Christ and His Righteousness, ukurasa wa 21 hadi wa 22. Je, Kristo ni kiumbe aliyeumbwa? Nawaambia Ellen J. Waggoner hakuwa authority. Authority alikuwa nani? Ellen G. White, na ndiye aliongea na Mungu asema wakati fulani. Hapo tunaingia kwenye mashaka na kumdunisha Kristo kwamba sio Mungu. Kwa wazi tunaweza kuona kutokana na kauli ifuatayo kwamba mwana alichanwa kutoka katika kifua cha Baba alipotumwa chini kwenye dunia hii. Waggoner hakuwa mamlaka juu ya swala hili, na alithibitisha hivyo kwa kuungana na Kellogg juu ya umizimu. Lakini Terry hili anamnukuu kama mamlaka. Na Ellen White alikuwa Australia wakati kitabu cha Waggoner kilipokuwa kinasambazwa, hicho cha Christ and His Righteousness. Alitoa kauli nyingi akisema kwamba Kristo alikuwa wa milele. Na unawezaje kujua kwa uhakika? Ni rahisi. Mungu ni roho. Kuna roho mmoja. Watatu wa mbinguni ni wa huyo roho mmoja wa milele. Nafsi zote tatu za uungu zilizowekezwa roho huyo ni za milele, ila ubinadamu wake una point of beginning na kuendelea milele. Lakini tofauti ni wakati Roho Mtakatifu wa mwana alipovulishwa wasifu wa kibinadamu wa mwana wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Roho wake Mtakatifu alikuwa amekuwepo daima, na katika ubinadamu wake umungu wake ulikuwepo daima. Hivyo kwa njia fulani inaweka wazi zaidi kusema kwamba pale mwana alipovulishwa Roho wake Mtakatifu kutoka kwenye ubinadamu wake wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine, hapo ndipo yeye kama aliyevulishwa ubinadamu wake akawa nafsi ya tatu. Na hii ni sahihi kwa sababu Ellen White anafafanua Roho Mtakatifu kama nafsi ya uzima wake, na bado anasema hizo ni nafsi mbili tofauti. Lakini fundisho la Utatu Mtakatifu linasema kulikuwa na nafsi tatu tangu milele. Hivyo hiyo ingezuia nafsi ya tatu ikiongezeka wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine. Mwana kama aliyechanganywa na ubinadamu hakuwepo tangu milele katika namna hiyo, lakini asili yake ya kimungu ilikuwepo tangu milele. Yaani Mungu ni roho na Kristo alikuwa ni roho, huyu amekuwepo tangu milele pamoja na Baba. Lakini ubinadamu wake, yani combined humanity and divinity, yani divine human family, hiyo ina mwanzo pale kafara ilipofanyika wapi? Mbinguni. Ndio maana anasema, lakini anasema jinsi mwana angeweza kuvua roho wake mtakatifu kutoka kwenye wasifu wa binadamu wake na bado kuwa Mungu kamili, ni sehemu ya asili ambayo hakuna mwanadamu anayejua. Hata huko mbinguni tutaendelea kujifunza. Ikiwa nafsi tatu zilikuwepo tangu milele, wakati mwana alipochanganywa na wanadamu, hiyo ingefanyiza nafsi ya nne. Lakini sivyo ilivyo. Nafsi ya tatu iliongezeka wakati mwana alipovua roho wake mtakatifu kutoka kwenye ubinadamu wake, kwa sababu roho wake mtakatifu alizingwa na ubinadamu wake. Ndiyo hiyo anayosema Ellen G. White kwamba combined with humanity. Je, Ellen White alikubaliana na Waggoner? Hasha. Alisema kwamba mwanawe aliyezaliwa pekee alichanwa kutoka katika kifua chake na kufanywa katika chapa halisi ya nafsi yake katika muktadha wa wakati alipotumwa chini duniani. Maanake walikuwa wako pamoja, ila alipotumwa hapa duniani, maana yake alichanwa, aliondolewa kwenye ule uwepo wa nini? Wa utukufu, akaja kama nani? Mwanadamu. Anasema Baba wa milele, yeye asiyebadilika, alimtoa mwana wake wa pekee, alichana kutoka katika kifua au moyo wake, yeye aliyefanyika katika sura halisi ya nafsi yake, na akamtuma chini duniani Kudhihirisha ni jinsi gani aliipenda jamii ya binadamu. Review and Herald, Julai 9, 1895, jukumu la mchungaji na watu. Kauli ifuatayo imetolewa na Terry Hill kama uthibitisho kwamba Ellen White alikubaliana na Waggoner. Anasema kafara kamili imefanywa, kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, si mwana kwa kuumbwa kama malaika walivyoumbwa, wala mwana kwa kupangwa au kuwasilishwa kama alivyo mdhambi aliyesamehewa, lakini mwana aliyezaliwa pekee katika sura halisi ya nafsi ya Baba na katika mng'ao wote wa ukuu wake na utukufu, mmoja aliye sawa na Mungu katika mamlaka, utu na ukamilifu wa kimungu. Ndani yake unakaa utimilifu wote wa uungu kwa jinsi ya kimwili. Ellen G. White, Signs of the Times, Mei 30, 1895. Kristo wokovu wetu kamili. Ellen White alikuwa wazi kwamba mwana hakunyumbulishwa kutoka kwa Baba, yani he was not sourced, eh? Ya, au he was not generated, kwamba alinyumbulishwa, alitolewa. Hapana, sikiliza. Uzima wa asili usioazimwa, usiotoka popote. Yaani Yesu alitamka, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Ndani ya Kristo ndimo ulimokuwa uzima wa asili usioazimwa, usiotoka popote. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima. Uungu wa Kristo ni hakika ya mwamini juu ya uzima wa milele. The Desire of Ages, ukurasa wa 530, mwaka 1898. Evangelism, ukurasa 616 aya ya 2. Kwa wazi, ikiwa Kristo angetolewa au angezalishwa na kutoka kwa Baba wakati wowote ule, angekuwa na uzima unaotokana na Baba. Wengi wanaamini kwamba Kristo hangeweza kuitwa vizuri mwana wa Mungu ikiwa hakukuwa na aina fulani ya chanzo au kuzalishwa na kutoka kwa Baba. Na hawa ni wanawili wao wanaamini he has a point of beginning, na wananukuu visivyo fungu la Yohana 5:26. Hiyo si lazima iwe hivyo. Kwa nini? Kwa sababu Yesu pia anaitwa Baba wa milele na Yehova katika maandiko. Kuta amekazana hapo, anasema unajua Yesu sio nini? Yehova, wala Mwenyezi. Nani alikwambia kwamba sio Mwenyezi au sio Yehova? Nenda kasome vizuri maandiko ya Biblia na roho ya unabii. Kile kipindi cha kukubali kushuka chini na kuwa na kutimiza agano la milele na kwamba milele yote atamtegemea Mungu haina maana kwamba Kristo hayuko sawa na Baba. Ndiyo maana katika Zekaria 13 mstari wa 7 anasema mwanadamu aliye mwenzangu. Pamoja na kufanyika mwanadamu na kuwa under subjection, bado tangu milele amefanya kazi pamoja na Baba na hakuna wakati wowote ambapo hakuwepo. Kuzaliwa kwa Kristo kuna maanisha upekee, moja ya aina yake tu, na hiyo ndiyo tu tunaweza kuhitimisha kwa usalama na kupambanua bila kuleta mikanganyo wakati tunapotumia uzito wote wa ushahidi ambao tunafahamu kwa wakati huu. Na mimi huwa nawaambia hawa ndugu zangu, let us interpret everything so that nothing contradicts. Usije ukaruka na koroboi wakati kuna nuru kubwa zaidi. Mtazamo rasmi wa Waadventista wa Sabato wa sasa. Katika kitabu rasmi Handbook of Seventh Day Adventist Theology, huu ndio ufafanuzi rasmi wa kile ambacho Waadventista wa Sabato wanasemekana kuamini. Fernando Canale katika muhtasari wa yale aliyosema hapo awali anaiweka hivi: kwa hiyo hakuna msingi ndani ya ufahamu wa Biblia wa uungu kwa wazo la kizazi cha mwana kutoka kwa Baba. Fernando Canale, Seventh Day Adventist Encyclopedia, Volume 12, kurasa 125. Fundisho la Mungu. Pia anasema kwenye ukurasa huo huo, Kwa hiyo katika Biblia hakuna msingi unaopatikana wa wazo kwamba kuna utiisho wa kiontolojia wa mwana wa Baba au kwamba uhalisia wa kimungu wa Baba kwa njia yoyote ile una ukuu wa asili juu ya uhalisia wa kimungu wa mwana. IBD, yani kitabu kile kile. Maoni ya Terry Hill juu ya kauli hapo juu ya Canale anasema hivi kuhusu kama Kristo kweli ni mwana wa Mungu aliyekuwepo au la. Hii kwa kweli inajumulisha msimamo rasmi wa sasa wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Hii inasema kwamba Yesu hakuzaliwa pekee, yani kunyambulishwa, he was not sourced na Bwana. Kwa hivyo yeye si mwana kweli, angalau si katika kuwepo kwake kabla. Yani ni watu ambao hawana mamlaka katika kufundisha, ni watu wa kusitasita kwa sababu hawajui wanachokifundisha. Tena watu kama Terry Hill wanahitimisha kwamba ikiwa Kristo hakunyumbulishwa au kutolewa kwa hakika na Baba wakati fulani baadaye kwa mwanzo wa Baba, kwamba yeye Kristo hangeweza kuwa mwana kwa Baba. Kwa wazi hiyo si kweli, kwa sababu Ellen White anasema Kristo hakunyambulishwa kutoka kwa Baba. Wengine wanaamini kwamba kauli hiyo haikutolewa na Ellen White, lakini hakuna uthibitisho, na ikiwa tutaanza kudhani kile Ellen White alisema na hakusema, ni nani mwenye mamlaka ya mwisho? Ni mwamini Ellen Waggoner au waasisi wengine, au ni mwamini huyu aliyekuwa anaongea na Mungu? Nimekuwa nawaambia watu kwamba mnapoleta mawazo ya kithiolojia na mabishano, tawaambia okay, na waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawasawa neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Kwa hiyo ni Biblia na ushuhuda, roho ya unabii ndio ziseme. Haya maufafanuzi mengine ya wanathiolojia hapana, hapana. Hii ni njia hatari, na baadhi ya watu kama Russell Undershoes wameanza na njia hiyo. Terry Hill anasema hivi zaidi: lazima isemwe kwamba hilo halifanyi theolojia ya sasa ya Waadventista kuwa mbaya kiautomatiki. Huenda ikawa kwamba Kristo wa mapema, pia Waadventista wa mapema, pia Ellen White walikuwa na makosa kumhusu Kristo. Hili ni jambo ambalo kila mtu anahitaji kujiamulia yeye mwenyewe. Ni lazima liamuliwe na uzito wa ushahidi unaopatikana. Terry Hill anaonekana kuwa wa mlengo wa kati, liberal theology katika kauli yake hiyo hapo juu, lakini katika utafiti wake kuhusu swala hilo yuko makini sana katika kusisitiza kwamba anaamini mwana alinyambulishwa au kutolewa na kutoka, yani he was sourced or generated, na ndio anatafsiri hiyo nini begotten, kutoka kwa Baba, na kuhusisha na kutumia kile ambacho mababa wa kanisa la kwanza walisema kuhusu suala la kuzaliwa pekee. Yani wanachukua authority kutoka kwa church fathers. Hawa watu walikuwa wameshalima mbuga, hawezi kuwa msaada wetu katika mambo ya kiroho. Terry anakubaliana na baadhi ya mababa wa mapema wa Ukristo ambao walifundisha kwamba Kristo alinyambulishwa au kutolewa, he was sourced, he was generated kutoka kwa Baba. Kama alinyambulishwa alikuwa sourced, maana yake huenda Baba aliishi miaka 1000 au 2000 ndio Kristo naye akaja. Hilo si kweli. Terry anamnukuu askofu wa Alexandria akisema, mtazamo huu wa kutozaliwa pekee wa Kristo ni mtazamo ule ule ambao askofu wa Alexandria hakuheshimu sana. Alisema kwamba uliaminiwa tu na wale ambao walipofushwa akili zao. Ikiwa hiyo ni kweli, basi akili ya Ellen White ingepofushwa wakati aliposema hapakuwa kamwe na wakati ambapo Kristo hakuwa katika ushirika wa karibu na Baba.
Na Yohana Mfunuaji angalipofushwa katika Ufunuo 22 mstari wa 12 na wa 23, ambapo Yesu anajirejelea mwenyewe kuwa Alfa na Omega. Ellen White alikuwa na yafuatayo ya kusema kuhusu mababa wa kanisa la kwanza ambao mafundisho yao Terry Hill yanaonekana kukumbatia wakati anaunga mkono nadharia yake ya kuzaliwa pekee kwa maana ya imani yake kwamba mwana alinyambulishwa au alizalishwa na baba wakati fulani baadaye kwa uwepo wa baba. Mababa wa kanisa au Church Fathers. Yachunguzeni maandiko, hili ndilo neno linalotujia kutoka kwa Kristo. Kama ingekuwa muhimu kwetu kuwachunguza mababa wa kanisa, Kristo angalituambia hivyo, lakini mababa hawasemi kitu kile kile. Ni yupi kati yao tutamchagua kama kiongozi? Hakuna haja ya sisi kuamini visivyo na uhakika. Tunawapita mababa ili kumjifunza Mungu kutoka kwenye neno lake, Biblia na roho ya unabii. Ellen G. White, The Upward Look, ukurasa wa 52. Mababa wa kanisa, Church Fathers, walikosea kabisa juu ya fundisho la Utatu Mtakatifu kuhusu uungu. Kwa hiyo ni aina fulani ya upumbavu kuwanukuu kama kiwango cha kile tunachopaswa kuamini kwa sababu tu ya kile ambacho Wakristo hao wa mapema waliamini. Hii ni kejeli ya mafundisho ya Terry Hill. Anakazia kwamba fundisho lake aliyezaliwa pekee ndilo ambalo Wakristo wa mapema waliamini, lakini walikuwa wamegawanyika juu ya fundisho hili na vile vile kuwa na makosa juu ya fundisho la Utatu Mtakatifu ambalo analichukia wakati anashindwa kufahamu na kufundisha kweli juu ya uungu sawa na Russell Undershoes anavyofanya. Yaani ukamkuta mtu amekazana anashambulia sijui Utatu Mtakatifu, alafu yeye anasema kuna nafsi mbili, Baba na Mwana. Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo na Roho wa Baba. Ujue huyo ni mbaya zaidi hata kuliko mwana utatu, maana naye hajui kafara. Yaani hitimisho la mafundisho yao ni sanctuary gone, atonement gone. Kuna mistari ya Biblia na kauli za Ellen White zinazokubaliana kikamilifu na Fernando Canale. Mwana hakulazimika kuzaliwa na Baba ili awe mwana wa Mungu, kwa maana anaelezwa kuwa aliyeishi mwenyewe. Neno la mwana au baba linatumiwa na Mungu ili mwanadamu aweze kufahamu uhusiano wa karibu kati ya hao wawili. Wote wawili ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, bila kunyambulishwa sawa kila mmoja kwa kile jambo, kwa kila kunyambulishwa sawa kila mmoja kwa kila jambo. Wote wawili ni dutu moja, same essence and substance. Roho Mtakatifu. Hilo ndilo linalowafanya kuwa Mungu mmoja. Yaani Mungu Baba ni Roho, Mwana ni Roho, na hatui na roho mbili, ni roho moja ya milele. Kinachowafanya kuwa roho moja wa milele, yani makusudi yao, viini vyao ni kitu kile kile. Hata hivyo, binadamu wa Kristo unahesabiwa kuwa mwana wa Mungu. Kwa hivyo kujua tangu mwanzo kwamba Kristo angeunganishwa na wanadamu milele ni jambo la busara, kwamba hii ndiyo sababu Kristo alijulikana kama mwana wa Mungu tangu milele. Kuna sababu kuu mbili za uzushi wa aina nne tofauti unaofundishwa kuwa ni mpinga Kristo. Namba moja, kwa sababu amri 10 zinatuelekeza tusimwabudu Mungu mwingine ila Yehova. Ikiwa Kristo siyo Yehova na vile vile Baba akiwa Yehova, basi hatungemwabudu Kristo. Lakini maandiko yanamrejelea Kristo kama Yehova na kutuelekeza kwamba Kristo anapaswa kuabudiwa. Hili linaleta tatizo kubwa kwa watu kama Russell Undershoes wanaodai kwamba Baba ndiye Mungu pekee na kwamba hakuna nafsi tatu kwa uungu.
Ellen White anataja watatu wa mbinguni, yani heavenly trio, mara kadhaa, na anawataja Baba, Mwana na Roho Mtakatifu hasa kama nafsi tatu tofauti kwa uungu. Namba 2, kwa sababu uzushi unaofundishwa juu ya uungu wa kuzaliwa pekee kwa Kristo unakataa kabisa ufafanuzi wa Ellen White wa Roho Mtakatifu msaidizi kuwa nafsi ya uzima wa Kristo, na wakati nafsi ya tatu iliongezeka kwa uungu wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine. Je, kuna uhusiano gani kati ya uzushi wa kuzaliwa pekee, yani ile begotten, na ukweli juu ya uungu? Yaani watu wanaenda kufanya research juu ya begotten kutoka katika nini? Kamusi za dunia. Hutaweza kupata ukweli. Nenda kwenye kamusi za Kikristo ndio utaona ukweli jinsi ulivyo. Ellen White anasema kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya uzima wa Kristo. Neno la Mungu linasema kwamba Mungu ni roho na kwamba kuna roho mmoja, yaani roho mmoja wa milele. Tunajua mengi kuhusu asili ya Mungu. Hiyo ni juu ya yote tunayojua kuhusu asili yake, yaani kwamba yeye ni roho na kwamba kuna roho moja wa milele. Ikiwa nafsi ya uzima wa Kristo ni ya asili hiyo, yaani roho mmoja wa milele, basi yeye lazima ni wa milele. Hili halina ubishi. Kisha inafuata pia kwamba ikiwa Roho Mtakatifu, yaani msaidizi, ndiye nafsi ya uzima wa Kristo kama Ellen White anavyothibitisha, na Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu tofauti kama vile anavyothibitisha, basi mafundisho yetu juu ya uungu ndiyo njia pekee inayowezekana Kristo angeweza kuwa mmoja wa nafsi tatu tofauti za uungu na bado kuwa msaidizi. Roho Mtakatifu ambaye ni pepo mtakatifu wa uwepo wake wa kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine wa asili ya kimungu ya Roho Mtakatifu. Tunaambiwa na Ellen White kwamba Kristo alivua Roho wake Mtakatifu kutoka kwa wasifu wa ubinadamu wake wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine. Kisha pepo mtakatifu au Holy Ghost wakati huo angekuwa nafsi ya tatu, au Kristo akiunganishwa na ubinadamu angekuwa nafsi ya tatu. Lakini pepo mtakatifu kwa ujumla anatambulika kama nafsi ya tatu ya uungu. Hii inatofautiana na fundisho la Utatu Mtakatifu kwa kuwa fundisho kama hilo linafundisha kwamba kulikuwa na nafsi tatu zinazounda uungu tangu milele, yani co-equal, co-eternal, coexistent. Kwa hiyo hilo lingepuuza kabisa kafara ya milele iliyotolewa na Kristo wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine, yaani kuvua Roho wake Mtakatifu kutoka kwa wasifu wa ubinadamu wake. Nukuu kuhusu hili zitakuja hivi karibuni katika hati hii. Anasema msaidizi ambaye Kristo aliahidi kumtuma baada ya kupaa kwake mbinguni ni Roho katika utimilifu wote wa uungu, akidhihirisha nguvu ya neema ya kimungu kwa wote wanaompokea na kumwamini Kristo kama Mwokozi binafsi. Kuna nafsi tatu zilizo hai za watatu wa mbinguni. Kwa jina la hizi nguvu kuu tatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wale wanaompokea Kristo kwa imani iliyo hai wanabatizwa, na nguvu hizi zitashirikiana na raia watiifu wa mbinguni katika jitihada zao za kuishi maisha mapya katika Kristo. Special Testimony Series B namba 7 ukurasa wa 62 na 63, Evangelism ya mwaka 1995 ukurasa wa 615. Aliyekuwepo kabla, mwana wa Mungu, aliyekuwepo mwenyewe binafsi. Kristo ni aliyekuwepo kabla, mwana wa Mungu aliye na uzima binafsi. Katika kuongelea kuwepo kwake kabla, Kristo anachukua fikra nyuma katika enzi zilizopita, Anatuhakikishia sisi kwamba hakukupata kamwe kuwepo wakati ambapo hakuwepo katika ushirika wa karibu pamoja na Mungu wa milele. Yeye ambaye wakati huo Wayahudi walikuwa wakisikiliza sauti yake alikuwa pamoja na Mungu kama mmoja aliyezaliwa naye. The Signs of the Times, August 29, 1900, Evangelism, ukurasa 615 aya ya 2. Ikiwa Kristo baadaye alinyambulishwa au kutolewa, yani he was sourced or generated, na kutoka kwa Baba wakati fulani, kungekuwa na wakati ambapo hakuwa katika ushirika wa karibu na Mungu wa milele, kwamba kama ana point of beginning, basi kuna wakati fulani alikuwepo Baba peke yake, na hilo hatujaambiwa kuvumisha kuhusu hilo. Asema Yesu alikuwa sawa na Mungu asiye na mipaka na mwenye enzi. Yeye ni mwana wa milele mwenye uwepo binafsi. Manuscript ya 101 ya mwaka 1897, Evangelism kurasa 615 aya ya 3. Ikiwa Ellen White anasema hakuna wakati ambapo Kristo hakuwa katika ushirika wa karibu pamoja na Mungu wa milele Baba, basi ni jinsi gani mtu yeyote anayeamini katika zawadi yake kwa kanisa angeweza kupinga kauli kama hiyo? Tangu milele. Lakini wakati ambapo neno la Mungu hunena juu ya ubinadamu wa Kristo anapokuwa katika dunia hii, hunena pia moja kwa moja kuhusiana na uwepo wake kabla. Neno alikuwepo kama kitu chenye uhai cha kimungu, yani tunasema being, divine being, naam, kama mwana wa Mungu wa milele katika umoja na moja pamoja na Baba yake. Tangu milele alikuwa mpatanishi wa agano, mmoja ambaye mataifa yote ya dunia, Wayahudi na pia mataifa, ikiwa wangemkubali, wangebarikiwa. Naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kabla ya watu au mamlaka kuumbwa, neno alikuwa pamoja na Mungu na alikuwa Mungu. Review and Herald, Aprili 5, 1906 aya ya 5, Evangelism kurasa 615 aya ya 4. Kristo anaonyesha kwamba ingawa anaweza kukokotoa umri wake kwa chini ya miaka 50, lakini umri wake wa kimungu usingeweza kukokotolewa. Nasikia jamani, mnaosema eti Yesu kuna pointi alipoanza, lakini umri wake wa kimungu usingeweza kukokotolewa kwa hesabu ya kibinadamu. Nasikia jamani, uwepo wa Kristo kabla ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine haupimwi kwa tarakimu, kama vile ambavyo huwezi kupima kwa tarakimu umri wa Baba. The Signs of the Times, Mei 3, 1899, Evangelism kurasa 616 aya ya kwanza. Wala kuwepo kwa Baba hakupimwi kwa hesabu za binadamu au tarakimu. Asema uzima wa asili usioazimwa usiotoka popote. Yaani Yesu alisema mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Ndani ya Kristo kuna uzima asilia usioazimwa usiotoka popote. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima. Uungu wa Kristo ni hakika ya mwamini juu ya uzima wa milele. Yaani ukishampokea Kristo, huo ndio mwanzo wa uzima wa milele. Kwa hiyo utaendelea kuishi naye milele, lakini una mwanzo. Ni Mungu peke yake ndiye hana mwanzo. The Desire of Ages ukurasa 530 ya mwaka 1898, Evangelism ukurasa 616 aya ya 2. Pamoja na Baba pale Sinai. Asema walipokuja Waisraeli pale Sinai, alichukua nafasi ya kuburudisha akili zao kuhusiana na matakwa yake. Kristo na Baba wakiwa wamesimama kwa kuelekeana juu ya mlima kwa utukufu wa heshima, walitangaza amri 10. Historical Sketches ukurasa wa 231 ya mwaka 1866, Evangelism ukurasa 616 aya ya 3.
Waheshimiwa wa milele wa Utatu Mtakatifu. Huo ni upuuzi ambao Dr. Leroy Froom alienda akachopeka katika vitabu vya Ellen G. White. Anasema waheshimiwa wa milele wa Utatu Mtakatifu. Waheshimiwa wa milele wa uungu, waheshimiwa wa milele wa mbinguni. Mungu na Kristo na Roho Mtakatifu wakiwapa mitume silaha za kivita zaidi ya zile za kibinadamu, wangesonga mbele pamoja nao katika kazi na kuthibitishia ulimwengu juu ya dhambi. Nasikia jamani, Evangelism ukurasa wa 616 aya 4. Huyo ni Ellen G. White. Je, mwana alikuwa wa milele? Ndiyo. Je, uwepo wa Roho wake Mtakatifu tu kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine ni wa milele? Jibu ndiyo. Je, umungu wake baada ya kuunganishwa na ubinadamu wakati alipowekwa kwenye tumbo la uzazi la Maria ni wa milele? Ndiyo, lakini kuanzia pale kwenye incarnation mpaka milele yote. Hakuna mtu anayejua jinsi mwana angeweza kutenganisha sifa za kiasili za Roho wake Mtakatifu wa zamani tu kutoka kwenye wasifu wa ubinadamu wake na bado kuwa wa kimungu kamili. Hii ni sehemu ya siri ambayo Ellen White anasema tutajifunza milele. Kumbuka, wengine wanaweza kufikiri kwamba sifundishi waheshimiwa watatu wa milele. Hiyo si kweli. Ninafundisha. Namba 1, Baba na Roho wake moja wa milele, hiyo nafsi ya kwanza. Namba 2, Mwana na Roho wake mmoja yule yule wa milele. 3, Roho Mtakatifu wa Mwana kama alivyotengwa wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine kutoka kwenye wasifu wa binadamu wake, yaani ni mheshimiwa wa milele. Roho Mtakatifu huyo huyo wa milele wa Mwana akawa nafsi ya tatu wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine, kwa sababu ya kutengwa kwa Roho wake Mtakatifu kutoka kwenye ubinadamu wake, kwa sababu ubinadamu wake ulizinga sifa za kiasili za Roho huyo. Yaani ndio anasema kwamba cumbered with humanity, akiwa amezingwa na binadamu. Kwa hiyo ubinadamu ulizinga sifa za kiasi za Roho wake Mtakatifu. Na mjumbe wa Mungu anasema akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingeweza kuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vema na kwa faida yao mitume ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kwa mrithi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na anajitegemea. Angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Manuscript Releases Volume 14 namba 1081 hadi 1135, Manuscript Release namba 1084. Yaani ile kutenganishwa kwa Kiingereza tunasema nini? Divest, kutenganisha au kuvua. Inatamkwa kwa Kiingereza divest. Divest yani maana yake onesha, ipa, kitenzi kinachotumika na kitu. Namba 1, kuvua nguo au mapambo na kadhalika. Kwa hiyo yeye alivua uungu wake. Upepo ulitenganisha miti kutoka kwenye majani yake. Namba 2, kunyang'anya au kunyima mtu au kitu, hasa mali au haki. Nyang'anya mali, yani tungesema strip off, divest. 3, kuondoa au kujiweka huru kutoka kwa, yani alijitenga na jukumu lote kwa uamuzi huo. Namba 4, sheria, kuchukua au kutenganisha mali, haki na kadhalika. Biashara, tunaanza na A, kuuza, kuondoa mali, strip off au divest. B, kuondoa kwa kuuza, shirika lilijivua lenyewe na matawi yake. Asili ni 1595 hadi 1605. Kilatini cha zama za kati, yani Divestiture sawa na DD2 jumlisha vestiri kuvaa. Weka namna zinazohusiana. Undivested yani kivumishi visawe namba 1, vua nguo, kuondoa au angalia kuvua. Kamusi ya Kiingereza ya Ulimwengu, divest verb kawaida inafuatwa na kuvua nguo, kuondoa kanzu, kujinyima au kuondoa mali, sheria ya mali, kuchukua mali au riba katika mali inayomilikiwa kwa mtu. Copyright namba 17 imebadilishwa kutoka divest ya awali kwenda katika divestible. Kivumishi divestiture nomino, divestment nomino. Collins English Dictionary Complete and Unabridged, 10th edition 2009. Copyright William Collins and Sons Company Limited 1979 na 1986. Hapa Collins Publishers 1998 na 2000 na 2003, 2005, 2006, 2007, 2009. Wengine wamefikiri kwamba Mwanzo 1:2 inakanusha mafundisho yangu juu ya uungu. Nasikia hapo jamani? Hiyo si kweli. Roho Mtakatifu wa Kristo alikuwa kamili kabisa wakati wa juma la uumbaji na hadi kuzaliwa katika sura nyingine wakati huo, kwa sababu ubinadamu wake ulizinga roho huyo. Aliitenga na kutoka kwenye ubinadamu wake na ikawa nafsi ya tatu tofauti na iliyojitenga. Mwanzo 1:2 anasema nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi, na Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Roho huyu aliyetulia juu ya uso wa maji ni Roho wa Baba na Roho wa Mwana, na hatuna roho mbili, tuna roho moja tu, maana damu ya Kristo na damu ya Baba zote ni rangi hii moja. Kwa hiyo kusema kwamba eti alikuwepo Baba peke yake, angewezaje? Kwa nini aseme na tufanye mtu kwa mfano wetu? Kristo kama Yehova, eh? Wengine, oh, Kristo sio Yehova. Sasa nakusomea hapo mafungu. Anasema Yehova ni jina lililotolewa kwa Kristo. Tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, anaandika nabii Isaya. Nitatumaini wala sitaogopa, maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu, na katika siku hiyo mtasema, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, yatangazeni matendo yake kati ya mataifa, litajeni jina lake kuwa limetukuka. Siku hiyo wimbo huu utaimbwa katika nchi ya Yuda. Sisi tunao mji ulio na nguvu, ataamuru wokovu kuwa kuta na maboma. Wekeni wazi malango yake, taifa lenye haki lishikalo kweli liingie. Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Mtumaini Bwana siku zote, maana Bwana Yehova ni mwamba wa milele. The Signs of the Times, Mei 3, 1899, aya ya 18. Kristo anaitwa Yehova katika Agano la Kale. Au wanawili watasema hapana. Chunguza vizuri. Hakuna mtu aliyemwona Mungu ila Yesu alimtokea Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwa jina la Yehova. Na anasema Yehova ni jina lililotolewa kwa Kristo. Ndio maana huwa nawaambia hapa kama kina Masai na kina Ndacha. Sasa huyu Ellen G. White mnamwamini? Anasema tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, anaandika nabii Isaya. Nitatumaini wala sitaogopa, maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, na yeye amekuwa wokovu wangu. Basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu, na katika siku hiyo mtasema, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, yatangazeni matendo yake kati ya mataifa.
Litajeni jina lake kuwa limetukuka. Siku ile wimbo huu utaimbwa katika nchi ya Yuda. Sisi tunao mji ulio na nguvu, ataamuru wokovu kuwa kuta na maboma. Wekeni wazi malango yake, taifa lenye haki lishikalo kweli liingie. Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Mtumaini Bwana siku zote, maana Bwana Yehova ni mwamba wa milele. The Signs of the Times, Mei 3, 1899, kurasa wa pili. SDA Bible Commentary Volume 7, hiyo kurasa 439. Yehova Kutoka 6:3. Hapo kuna mtandao www.blueletterbible.org KJV Exodus 006 HTML. Nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Haya ni mnaosema kwamba eti Kristo sio mwenyezi, mbona hapa mjumbe au mnamkataa na Ellen G. White? Ni wazi kwamba sikubaliana na fundisho la Utatu Mtakatifu kama lilivyotajwa katika makala iliyounganishwa ifuatayo, lakini nakubaliana na yale ambayo mtu huyo anasema kuhusu kuzaliwa kwa mwana wa Mungu pekee. Swali, ina maana gani kwamba Yesu ni mwana aliyezaliwa pekee wa Mungu? Kuna huo mtandao hapo gotquestions.org #only #only #begotten son HTML. Jibu: maneno mwana aliyezaliwa pekee yanatokea katika Yohana 3:16 ambayo yanasomeka katika King James Version kuzaliwa pekee, na kusema kwamba Yesu ni kiumbe aliyeumbwa kwa sababu ni mtu tu fulani ambaye alikuwa na mwanzo kwa wakati anaweza kuzaliwa. Kile ambacho hili linashindwa kutambua ni kwamba mzaliwa pekee ni tafsiri ya Kiingereza ya neno la Kigiriki. Kwa hivyo tunapaswa kuangalia maana ya asili ya neno la Kigiriki, sio kuhamisha maana za Kiingereza kwenda kwenye maandishi. Nenda kaangalie kwenye lugha za asili nini kilikuwa kinamaanishwa. Na ngoja nilete hapa sasa. Asema kwa hivyo, ile anaposema the only begotten, kwa hivyo monogenes, hicho ni Kigiriki, inamaanisha nini? Kulingana na Greek English Lexicon of the New Testament and the Other Early Christian Literature, toleo la tatu, monogenes ina fasiri mbili za msingi. Ufafanuzi wa kwanza ni unaohusu kuwa pekee wa aina yake ndani ya uhusiano maalum. Hii ndiyo maana inayoambatanishwa na matumizi yake katika Waebrania 11:17, wakati mwandishi anamrejelea Isaka kama mwana wa pekee wa Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa na zaidi ya mwana mmoja, lakini Isaka alikuwa mwana pekee aliyezaa na Sara na mwana pekee wa agano. Ufafanuzi wa pili ni ule unaohusu kuwa pekee wa aina yake au tabaka la kipekee kwa aina. Hii ndiyo maana inayodokezwa katika Yohana 3:16. Kwa hakika Yohana ndiye mwandishi pekee wa Agano Jipya anayetumia neno hili akimaanisha Yesu. Angalia Yohana 1:14 na 18, 3:16 na 18 na Yohana wa kwanza 4:9. Yohana alihusika hasa na kuonesha kwamba Yesu alikuwa mwana wa Mungu, Yohana 20:31, na anatumia neno hili kukazia Yesu kuwa mwana wa pekee wa Mungu, yaani akishiriki asili ya kimungu sawa na Mungu, yaani kinyume na waumini ambao ni wana na binti za Mungu kwa njia ya imani. Jambo la msingi ni kwamba maneno kama vile Baba na Mwana Ambayo yanafafanua Mungu na Yesu. Ni maneno ya kibinadamu yanayotumiwa kutusaidia kufahamu uhusiano kati ya nafsi mbalimbali za Utatu Mtakatifu au Watatu wa mbinguni, kama Ellen White anavyofundisha. Ikiwa unaweza kufahamu uhusiano kati ya Baba wa kibinadamu na Mwana wa kibinadamu, basi unaweza kufahamu kwa sehemu uhusiano kati ya nafsi ya kwanza na ya pili ya Utatu Mtakatifu au Watatu. Mlinganisho huo huvunjika ukijaribu kuipeleka mbali zaidi na kufundisha kama madhehebu fulani ya Kikristo, kama vile Mashahidi wa Yehova, kwamba Yesu alizaliwa kiuhalisia kama vile kutolewa au kuumbwa na Mungu Baba. Mwisho wa angalizo. Mashahidi wa Yehova wanasema mwana aliumbwa. Ni makosa makubwa sana. Maana yake hapo ni kwamba huwezi kupata nguvu alizokuahidia. Yeye ni Mungu hasa katika upeo wa juu, anasema Ellen White na maandiko. Kristo alikuwa shabaha ya kuabudiwa bila kukemewa hata alipokuwa mtoto mchanga, na wenye hekima waliokuja kumwona mfalme aliyezaliwa walimwabudu. Mathayo 2 mstari wa 2 hadi wa 11. Hata malaika walipenda kumtukuza. Amri 10 na ibada, yaani ushahidi wa Biblia wa Kristo kuabudiwa. Amri za Mungu zinatuagiza kumwabudu Mungu mmoja. Ikiwa Yesu si Mungu, hangepaswa kuabudiwa kamwe. Lakini amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema, na wamwabudu malaika wote wa Mungu. Waebrania 1:6. Kristo hakuwahi kumkemea yeyote kwa ajili ya matendo ya ibada aliyojitolea yeye mwenyewe. Lakini Kornelio alipotoa huduma hiyo kwa Petro, yaani mtume mkuu, alimwinua akisema, simama, mimi nami ni mwanadamu. Kama Kristo asingekuwa zaidi ya mwanadamu, sababu hiyo hiyo ingemzuia kupokea ibada. Tutaendelea kesho na sehemu ya pili. Lakini ninachojaribu kuleta ni mafundisho mpinga Kristo na mpinga Mungu, kwamba kuna nafsi moja, kwamba kuna nafsi mbili, eti Roho Mtakatifu ni roho wa Baba na roho wa nani? Wa Kristo. Sasa wapi na wapi? Na najua waliofanya kosa hili ni majezuiti, wameingia kwa wana matengenezo, wakaletea sera kama hizo. Kristo jamani, alikufa milele akajitwalia nini? Sura ya ubinadamu. Sasa wewe unapotafsiri kwa maandiko hayo ya Vatican huwezi kuelewa ukweli huu. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo na njama za hali ya juu za mamlaka za giza Lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani, amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio mtihani wetu kwa sasa hivi. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu. Kitabu kinaelezea kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine pamoja na uungu, na ni shilingi 8,000. Juu ya mwamba huu, kufunguliwa kwa asili ya kanisa la Mungu, shilingi 6,000. Je, machukizo ya Omega na historia ya kanisa, shilingi 20,000. 1844 mpaka leo. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista wa Sabato, 16,000. Omega ni nini? Imetokeaje? Utasoma hapa ndani. Shirika la Kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani, shilingi 6,000. Kanisa linakuwa mtumishi au linatumikiwa? Na iwe nuru, historia ya Biblia ya kutengana. Nuru na giza huwa havichangamani. Badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista, shilingi 6,000. Anasema kwamba vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa leo liacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Kuna na kitabu kingine juu ya uungu na kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, viko vya takribani kati ya kurasa 600 hadi 700. Kwa hiyo jumla unasoma kurasa 1400. Hicho ndicho kitakupa picha halisi nini maana ya kafara, nini maana ya uungu. Anasema pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Asema naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki, na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishwe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth, Aprili 1, 1850, aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti kwa shilingi na dola ndio hizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndio hiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho kunako majaliwa, tuendelee na sehemu ya pili, kubainisha mafundisho ya mpinga Kristo na mpinga Mungu ambayo yameenea hususani kwa Waadventista wa Sabato na hasa wana matengenezo.
Wanasonda wengine kwamba Utatu Mtakatifu, wanasahau kwamba nafsi mbili ni mbaya zaidi. Tupige magoti tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu tulipoanza kipindi mpaka saa hii. Tumepiga magoti mbele yako kama tulivyo, tukiomba ya kwamba uwe pamoja nasi, ukazidi kutujulisha kweli hizi za milele na kutuweka tayari kwa ajili ya ujio wako. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.